Wacho e dho madhabahuni.
Hakuna mtu atachukua.
Onge ng'ama biro kawo.
Kuna mtu atachukua nyota yetu.
Onge ng'ama biro kawo sulwe mari.
Kuna mtu atachukua baraka zetu.
Onge ng'ama biro kawo gweth mari.
Kuna mtu atachukua vitu ambavyo Mungu ametupatia.
Onge gima ng'ama biro kawo gik ma Nyasaye
Sema kwa jina la Yesu, kilicho changu kitabaki kuwa changu kwa jina la Yesu.
E nying Yesu, kilicho changu kitabaki kuwa changu kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Kuna kitu shetani anaenda nayo ananing'iniza hivi, si ndio?
Nitie gik ma Nyasaye jasigu dhigo kendo temo kamae.
Eka mkono namna hii.
Yani ket aketa lweti kama kama.
Na uamuru hiyo kitu irudi kwa mikono yako.
We koro gino mondo oduog e lweti.
Kodwa ka Nyasaye manoromo.
Because we know after this someone is going to be set free.
Nikech wang'eyo ni bang' ma to ng'ato idhi ket thuolo.
Someone is going to be healed.
Ng'ato idhi changi.
Someone is going to make a step.
Ng'ato dhi keto hatua.
Oh, our Father, no one is like you.
O Nyasachwa, onge machalo kodi.
We know what you can do, and no man can do what you can do.
Wang'eyo gima wanyalo timo. To onge gima dhano nyalo timo gima inyalo timo.
Take all the glory as you heal someone today.
Kaw duong' te. Sama ichango ng'ato kawuono.
Take all the glory and as you heal a family today.
Kaw duong' te. Sama idhi chango dala moro.
Father, we love you and we give you all the glory.
Nyasaye waheri. Kendo wamiyi duong' te.
And we thank you for everything.
Wagoni erokamano kuom gik moko duto te.
Talk to us.
Adwa wuoyo kuom gima chalo kamano.
I want to talk about it because God has a message for you.
Adwa wuoyo kuom gino nikech Nyasaye nigi thuolo mar wach kod gino.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want to tell you a story, a life story I saw in our home area.
Adwa miyi story moro manawinjo e gweng'wa.
Not a story, it is a true thing.
En gima adiera.
Hallelujah.
Amen.
When I was young, around 8 years,
Kana tin kane jahiga 8,
we used to go to the river.
ne wahero ga dhi e aora.
Hallelujah.
Amen.
We used to go to the river and we swim, we swim.
Ne wahero ga dhi e kuja. Kendo ne wanyalo go abal.
Amen.
Amen.
And the small girls used to swim the other side,
To nyiri matindo nong'iyo go abal e komachielo.
and the other small boys swim this side.
Kendo yawuoyi matindo bende ne go abal komachielo.
And when we were swimming, hallelujah, I just heard a scream.
To seche mane wago abal, haleluya, nawinjo duol moro.
Hallelujah.
Amen.
A lady was caught by a crocodile.
Nyako moro nomaki gi nyang'.
Amen.
Amen.
And what I saw, the crocodile lifted the lady up like this.
To gima naneno, nyang' nodire malo.
And I was feeling like, I don't know what I felt, but I found myself outside the water.
Nawinjo gima kia gima nawinjo to an nayudora mana oko mar pi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
And the crocodile swam with the lady for some few kilometers.
To nyang' notemo sungo nyakoni kodhi kode hatua moro mabor.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And lastly, the crocodile disappeared with the lady.
Mogik, nyakoni nyang' nowuok kuom nyakoni.
Disappeared with the water.
Nolal kode. I hear you, amen.
Amen. And we shouted, and some big men came.
Ne wago koko to joma chuo moko nobiro.
And that was the sad day of the village.
Mano nobedo odiochieng' makuyo kata odiochieng' mane wakuye moloyo.
What I can remember, those who came to that river,
Gima anyalo paro, joma nobiro e aorano ne ok gidok dala.
they did not go back home. They wanted to see where this girl has been taken to.
Ne gidwa ni mondo gine kuma nyakoni noterie.
I did not realize that the crocodile sometimes doesn't eat something alive.
Ne ok afwenyo ni nyang' ok seche moko ok cham gima ngima.
Overseer, the crocodile sometimes go and hide something somewhere until it gets rotten.
Owasia nyang' dhi pando gino matow.
I don't know whether that is when the crocodile feel the sweetness of the thing.
Ok ang'eyo ni seche ma gino towono koka nyang' winjo mit mar gino.
Do you know what I want to tell you?
Be ing'e gima adwa wachoni?
The men and women of that area,
Joma chuo kod joma mine mane a e gweng'no
took a line of that river,
ne gichako wuotho e bath aorano.
na wakapanga line kila sehemu, side zote za hiyo mto.
Kendo ne gipango line kamoro amora e bath aorano.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Na wale ambao wana ujuzi wa kuelewa jinsi mamba inavyokaa,
To joma ne nigi tie kata lony mar ng'eyo gima timore,
wanajua kwenye korido ama kona ya mto ndio huwa anaenda kujificha.
ne ging'eyo konde mag aorani mane nyang' dhi ponde.
Na kwa hakika wakati huo ilipotea kwa muda wa masaa kama mawili hivi.
Adiera mar wach en ni kane okawo tok seche moko kata dakika moko ma ariyo kama,
Na baadaye walipoenda kwenye hiyo kona, wanaona kama kuna kababo linatoka pale kwenye maji.
to bang' mano kane gidhi e kondego to gineno ka kambula moko wuok ei pi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Na wanaelewa vile ile kitu ina behave.
Kendo ging'eyo kaka gino timorega.
Haleluya.
Haleluya.
Na pale kwenye hiyo kona wanaume kama 10 walikuwa wamerusha mikuki yao pale mahali.
To kanyo kama ne kambulano wuokeno, ne wan gi joma chuo 10 nodiro tongegi kanyo.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Na dakika kidogo tuliona ile mamba ilitoka na fujo mingi.
Bang' seche moko matin to waneno ka nyang' wuok gi fujo maduong'.
Bwana asifiwe.
Yesu paki.
Na ilipotoka ilikuwa na majeraha mingi sana,
To kanowuok, nowuok ka en kod hasira maduong' kabisa.
na bado ilikuwa imebeba yule msichana kwenye kinywa chake.
To pod noting'o ating'a nyako cha e dhode.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Yesu pak ahinya.
Na maumivu ilipomzidi
To lit nomedore.
ikamwachilia yule msichana.
Noweyo nyako cha.
Bwana asifiwe.
Yesu paki.
Unajua ninasema nini?
Unasema ingine wacha ngo.
Haleluya.
Haleluya.
Leo na mchana hatutaachilia kitu chochote kile Mungu ametupatia, kiwe kiko hai ama kimekufa, hatutaachilia.
Sani godiochieng' ok wabi wacho gimoro amora. Gima Nyasaye osemiyowa. Kata obed ngima, kata obed ang'o, ok wabi weyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu pak ahinya.
Mungu ambaye tunamwabudu.
Nyasaye ma wadendo.
Haleluya.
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 Hatatupea nguvu, hatuachilii.
Kata obedo gi teko, ok wawe.
Amen.
Amen.
Wacha ninene kwa neno la Mungu.
We awach wach Nyasaye.
Lakini nasikia huzuni juu ya hiyo damu.
Nikech awinjo lit kuom wachno.
Hiyo siku wanawake walipiga nduru kwenye hiyo mto.
Chieng'no joma mine nogo wuoyi e aora kanyo.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu paki.
Ninajua kupitia hiyo kisanga, mama, kumbe kuna nduru zingine,
Ang'eyo ni kikale gima chal kamano. Ne nitie Reverend, nitie wuoyi moko.
kumbe kuna nduru zingine hata shetani mwenyewe anaogopa.
Nitiere wuoyi moko ma kata jachien oluoro.
Haleluya.
Yesu paki.
Hata yule mamba kama ilikuwa na masikio alisema ninazama hapa, lakini usinipite, unapozuru wengine, usinipite,
Kata nyang' kane en gi ite nowacho nimo ka. Bwana ni wewe, Yesu ni wewe,
unapozuru wengine, usinipite,
Hakuna mwingine Bwana, Yesu ni wewe,
unisikie.
hata nikibaki peke yangu, Bwana ni wewe. Hata majirani wanichekelee.
Usinipite. I want to tell you something.
Adwa ni mondo anyisu gimoro.
Mungu anaweza akajionyesha tena kwako.
Nyasaye nigi teko mar nyisore kendo kuomi.
Mungu anaweza akakutumia tena.
Nyasaye nyalo tiyo kodi kendo.
Mungu anaweza akasimama na nyumba yako tena.
Nyalo chung' nyaka gi odi kendo.
Mungu ana uwezo wa kutengeneza ndoa yako tena.
Nyalo loso odi kendo.
Roho wa Bwana inanionyesha kuna watu wengi wanaumia
Roho mar Nyasaye nyisa ni nitie ji mang'eny makalie malit.
kwa sababu wako hapa kimwili,
Nikech gin agina ka mana gi ringruok.
hawana wokovu. Bwana wa majeshi, haleluya!
Nyasaye manyalo duto. Haleluya.
Wabiro ywak ne.
Nyasachwa.
Tutamlilia Mungu wetu.
Haleluya.
Haleluya.
Ang'eyo Nyasaye moro ma ka ng'ato ywakne malit to kata bed ni wasigu omako gimoro machalo nade, obiro weyo, obiro weyo.
Tunamjua Mungu mwingine ambaye mtu akimulilia, hata kama maadui wameshika kitu kingine, ataiacha, ataiacha.
Haleluya.
Ah!
Iwinjo Fred, kuna vitu zingine shetani akichukua,
Sikia, nitiere gik moko ma ka jachien okawo,
kama mimi shetani akiondoa neno la Mungu kwa maisha yangu,
kaka an ka jachien ogolo agola wach Nyasaye ngimana, ei, nimeisha, nimeisha, sikudanganyi.
arumo, arumo, okawuoni nitie gik moko ma ka Satan omayi, omayi teko gi maonge teko.
Kuna vitu zingine shetani akikunyang'anya, amekunyang'anya nguvu na mamlaka zote.
Haleluya!
Haleluya, utukufu kwa Bwana.
Duogo ne Yesu. Biblia ambayo nimesoma inasema, amena.
Wach Nyasaye masomo wacho niya, amina.
Bwana asifiwe.
Yesu pake.
Tunaye mtumishi wa Mungu anaitwa Samson.
Nitie Nyasaye moro miluongo ni Samson.
Amena.
Amina.
Napenda neno ambalo Samson ameongelea.
Ahero wach ma Samson nowacho.
Biblia imeandikwa vizuri.
Ondike maber.
Haleluya.
Haleluya.
Unajua kuna jina yako na kuna batizo.
Ing'eyo nyingi moro to nitiere manotisi.
Batizo inatokana kwenye nguvu zako.
Matiso wuok e teko mari.
Batizo inatoka kwenye kitu ambacho unafanya kila mara.
Batiso wuok e gimitimo sa ka sa.
Haleluya.
Yesu paki.
Kama watu ni mama ni.
Tukisema huyu mama,
Tukisema huyu mama ni mjasiri,
kwa watu ni mama ni ratego,
hiyo neno inaenda ikienda.
hilo neno itaenda hivyo, biro dhi kaka odhiyo.
Anasema yule mama ni mjasiri.
Owacho ni dhako cha thuon.
Biblia inaongea kuhusu huyu mtumishi wa Mungu.
Wach Nyasaye wuoyo kuom jatich Nyasaye no.
Bwana asifiwe.
Yesu paki.
Anaitwa Samson, maana mwana wa Manoa.
Owuoyo kuom Samson ma wuod Manoa.
Hapo Samson haina neno.
Kanyo Samson oonge gi wach.
Bwana asifiwe.
Yesu paki.
Ni mwana wa Manoa haina neno.
Wuod Manoa oonge gi wach.
Bwana asifiwe.
Yesu paki.
Mahali kuna neno ni kuwa Mnazareti.
Kama nitiere wach.
Haleluya. Rumodogne Yesu.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Fred hana neno.
Fred onge gi wach.
Fred hata akitajwa kila mahali, hiyo sio shida.
Fred kata oluongo sa ka sa. Mano ok chandruok.
Shida ni kwamba Fred ni mteule.
Chandruok en niya, ya kwamba Fred en ng'ama oket tenge.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu paki.
Haleluya.
Haleluya.
Rumodogne Yesu.
Utukufu kwa Bwana. Ah!
Wanasema huyu mtu yeye mwenyewe pia anajua, anajieleza, anajieleza, anajua nguvu zake mahali iko.
Giwacho ni ng'at cha ni kata en bende ong'eyo. Ong'eyo olero. Olero. Ong'eyo kama tekone nitie.
Nyasaye konya.
Mungu nisaidie.
Haleluya.
Haleluya.
Kila mmoja anajua.
Ng'ato ka ng'ato ong'eyo.
Unajua mahali nguvu yako iko.
Ing'eyo kama tekoni nitie.
Unajua hii ikiondoka kwenye mikono yangu, hii ikitoka sina nguvu tena.
Ing'eyo maber ni gini kowuok e lweta. Gini kowuok to aonge teko kendo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu opaki.
Haleluya.
Haleluya.
Samson anajieleza, anasema mimi ni Samson mwana wa Manoa.
Samson lero niya. Owacho ni an an Samson ma wuod Manoa.
Bwana asifiwe.
Yesu opaki.
Haleluya.
Haleluya.
Unaona hii nywele yangu,
Ineno yier wiya ni.
wembe haijawahi pitia.
Mirich pok okalie.
Amen.
Amina. Ah?
Kumbe mtu anaweza kujieleza vizuri.
Kare ng'ato nyalo lero kokalo kuome maber.
Mama, unaweza ukafanya ushuhuda vizuri na useme mimi Diana Adhiambo nimeokoka, nina ushuhuda ya kwamba Yesu Kristo anaokoa.
Kare nyalo timo neno maber. Wacho ni neno ni an Diana Adhiambo. An owar to an kod neno. Nikech Yesu waro.
Nimeona uwezo wa Bwana, Roho wa Bwana imenijaza.
Aneno teko mar Nyasaye. Roho Nyasaye ni kuoma.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Yesu opaki.
Kutoa ushuhuda si shida.
Golo neno ok en richo.
Kutoa ushuhuda si shida mama.
Golo neno ok rach.
Kukataa ili wokovu isiondoke ndio shida.
Tamruok warruok bende ok cha ok en kamano, ok en richo.
Kanisa nisikie, kanisa nisikie.
Kanisa winji.
Haleluya.
Haleluya.
Kulinda hii wokovu isiondoke,
Rito warruok mondo kik wuogi.
hapo ndio kuna shida.
Kanyo ema nitie chandruok.
Haujanisikia?
Pok iwinja.
Haleluya.
Haleluya.
Huenda itakunyoa, hiyo sio shida.
Mirich pok okalo e wiyi. Mano ok chandruok.
Haleluya.
Haleluya.
Uko na rasta, hiyo sio shida.
In gi rastas. Mano ok chandruok.
Haleluya.
Haleluya.
Huenda itakukata, hiyo sio shida.
Mirich pok ong'adi. Mano ok chandruok.
Haleluya.
Adui ni kata jachien machien Weche ma wawacho
Maneno ambayo tunaongea yanawaingia kwenye kichwa.
gidonjo e wigi.
Haleluya.
Haleluya.
Duogo ne Yesu.
Yesu paki.
Haleluya.
Haleluya.
Oh, kumbe hajanyolewa.
Oh, kara pok oliele.
Haleluya.
Yesu paki.
Duogo ne Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Anaringa na bwana yake.
E osungore gi chuore no.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa sababu sisi hatuna mabwana.
Nikech wan waonge gi chuo.
Duogo ne Yesu.
Yesu paka ahinya.
Vile unavyonena inafika kwenye busta, inafika kwenye busta ya maadui.
Kaka iwuoyo ogik malo. Gik aerial mar madui.
Wanasikia maringo ya moyo wako, wanasikia vile unavyojigamba.
Giwinjo kaka isungorino. Giwinjo kaka isungorino.
Duogo ne Yesu.
Yesu paka ahinya.
Haleluya.
Haleluya.
Haya Nyasaye.
Ah, Yesu.
Duogo ne Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Amen.
Amina.
Mwanamume anasema mimi hii nywele haijanyolewa,
Ama dichuo cha wacho ni winji ni pok oliel.
na hapa ndio kuna nguvu zangu.
To ka bende matekona nitie.
Kuna watu wamewahi kusema siri zao zote, wanasema siri za ndoa, bali baada yake.
Nitie joma osegolo siri gi moko. Akisema ne giwacho weche gi maluto mar Haleluya.
Haleluya. Anasema hivi, mama, unajua mimi ndio ninaimbaga, Roho wa Bwana inashuka.
Owacho niya mama. Ing'eyo ni an ema awerga. Nyasaye lor.
Oh, imefika kwenye busta, imefika kwenye busta.
Ogik malo. Ogik aerial macha.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Sijanyolewa.
Pok oliela.
Amen.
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 Mama, unajua hii maneno inatoka wapi?
Ging'eyo ni wachni a kanye.
Kwa sababu umeficha hii siri kwa muda mrefu.
Nikech isekano wachni kuom ndalo mang'eny.
Samson amesumbua huyu mama kwa muda mrefu.
Samson osechando jogi kuom ndalo mathoth.
Anamwambia kama unanipenda kweli, niambie nguvu zako ziko wapi?
Okone ni kihera adiera. Kona kama tekoni nitie.
Niambie unaiba hivi kwa nini?
Kona koni kwalo gi nikech ang'o?
Niambie kwa nini umekwama kwa wokovu?
Nyisa ang'o momiyo
Niambie kwa nini wewe huwezi enda kwa disco?
Kona kwa nini in ok idhi e thum?
Haleluya.
Haleluya.
Kumwona Yesu.
Utukufu kwa Bwana.
Akambembeleza kwa muda.
Obiro bembeleza kwa muda.
Mama, unajua sasa hivi kuna watu wamebembeleza, wako karibu kusema.
Nitie jomosewachnegi ma gichiegni golo.
Amen.
Amen.
Wacha nikwambie, hii Biblia inanifurahisha.
We mondo awachni. Muma ni mora.
Amen.
Amen.
Unajua Samson kuna wakati amesema, unaona hizi nywele zangu
Samson nowacho neno yie wiya ni
ukizifunga matuta
ki itwegi
na ufunge kwenye mti, nguvu zangu zitakuwa zimeisha. Sikiza, ako karibu kusema ukweli na hajasema. Ndio Mungu leo amenituma nikuongeleshe kabla hujasema ukweli, nikuongeleshe kabla hujapoteza kile uko nacho, nikuongeleshe kwa sababu Bwana ameshaona maadui.
Ma emomiyo Nyasaye oora mondo awachni kapok iwacho adier. Mondo awachni kapok ilalo gimoro. Awachni nikech Nyasaye oseneno wasiki.
Haleluya!
Haleluya.
Mungu Yesu.
Utukufu kwake Mungu.
Ah, wiya ni pok osuki, wiya ni pok osuki, nyaka ne wara aliele kaka mama nilielo, iwinjo nyathiwa sama wiri biro yugno mikete dai kama Mungu ne Yesu sachako golo siri.
Hii nywele yangu haijasukwa. Hii nywele yangu haijasukwa tangu niokolewe. Ninyolewe jinsi mama ananyoa. Unasikia binti yetu, wakati nywele yetu inamea, wacha weke dai. Utukufu kwa Yesu. Nimeanza kutoa siri, nimeanza kutoa siri.
Haleluya! Mungu ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Iwinjo makane gima in gono make kata ka en dichuo to make kata ka en dhako to make mondo kik jawasigu ka.
Unasikia? Hebu shika kile unayo, shikilia kile unayo, hata kama ni mume shika, hata kama ni mke shika, ili mwadui asije akatingiza.
Haleluya!
Haleluya!
Omanyo siri mar chunyi maiye.
Anatafuta siri ya moyo wako ndani.